Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hapa nchini lugha ya kufundishia imekuwa inazungumzwa mara kwa mara, mara huku, mara huku, mara huku. Wengine ni wanafunzi wangu wanasema mara huku, mara huku, mara huku, lakini ukiangalia kwamba kuna sababu ya kikielimu na kikimaendeleo ya nchi ambayo inafanya tubadilike kutoka kwenye Kiswahili, I mean kwenye Kiingereza twende kwenye Kiswahili, mimi sababu sijaiona kwamba education yetu itakuwa ni better tukibadili, sina wala sioni hiyo, kwa sababu mpaka tuweze kutranslate hivyo vitabu vyote hivyo viwe Kiswahili, wanafunzi wetu waweze kuelewa, labda miaka mingine 10 ijayo. Kwa hiyo lazima education yetu itakwenda chini, itakwenda chini. Alafu hakuna sababu yoyote, hakuna sababu yoyote Watanzania wasijue Kiingereza, kwa sababu Kiswahili hakiko in danger. Kiswahili tunakijua wote, tunakijua Kiswahili, hakuna mtu ana wasiwasi na Kiswahili, lakini Kiingereza ndicho ambacho kiko in danger hapa Tanganyika. Sasa hakuna sababu yoyote ambayo inafanya Watanzania wasijue Kiingereza vizuri isipokuwa uvivu tu, eh? Uvivu tu. Sisi tulipokuwa tunasoma tumesoma Kiingereza, tumekwenda Amerika tunasoma Kiingereza, tunawashinda wa Amerika wenyewe kwenye somo ambayo tunasoma pamoja, eh? Psychology tunawashinda. Sasa sisi hapa kauvivu tu hatufundisha vizuri Kiingereza, watu wakajua Kiingereza. Ukienda Malawi wanasoma Kiingereza, ukienda Uganda ni Kiingereza, Rwanda wameanza juzi ni Kiingereza, Uganda ni Kiingereza, ukiteremka zaidi huko Zimbabwe na South Africa ni Kiingereza. Sasa sisi wakati mwingine tunakuwa na haya matatizo haya, eh? Haya matatizo hayo tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe. Lakini kwa sababu gani? Kwamba elimu itabadilika iwe nzuri zaidi, haitatokea. Alafu sekta ya elimu ukibadili kwenda Kiswahili, kwanza watu wetu watakosa kazi sana sana kwenye Afrika Mashariki, Afrika ya Kati watakosa kazi sana, eh? Kwa sababu hawajui Kiingereza, eh? Sasa hivi hata Rwanda wakitafuta watu wa kufundisha Kiingereza wanachukulia Kenya na Uganda, hawaji kuchukulia hapa, eh? Zimbabwe wakitaka watu wanaweza kufundisha Kiingereza, eh? Wanachukulia pale pengine, eh? Kazi international jobs tutakosa hizo, eh? Nani, eh? Tutakosa hizo kazi. Kwa hiyo matatizo hayo ni mawili ambayo inabidi yaangaliwe. Hatutaongeza uzuri wa elimu, lakini Watanzania wetu watapata matatizo ya kukosa kazi kwenye ulimwengu wa leo, because kama mwalimu alivyosema, Kiingereza ni lugha ya ulimwengu, sio lugha ya Uingereza. Ni lugha ya teknolojia siku hizi ina float tu kwenye Kiingereza. Hakuna teknolojia ambayo ina float kwenye Kiswahili. Yote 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 digital hiyo mnazungumza, zote hizo unazikuta kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Mambo mawili ambayo naona ni magumu, mabaya kwa elimu yetu, eh? Kwanza, hela tunayotumia kwenye elimu ni ndogo sana, eh? Ndogo sana. World Bank wana recommend 20% of your annual budget. Sisi tuko 15, eh? Okay? Ukienda Kenya wako 25. Ukienda Uganda wako 29. Ukienda Liberia wako 27 sijui. Sisi tunateremka chini. Sasa nani atakayefund na watu wetu ni maskini kiasi hiki, nani atakayefund education? Eh? Na huwezi kutuambia kwamba huna pesa, kwa sababu mbona hizi zingine wanazipata hizi mabarabara mangapi yametangazwa kwamba kesho yanatengenezwa, ndege ngapi tunanunua Tunanunua, au sio ukasema kwamba hatuna pesa za kuinvest kwa watoto wetu, eh? Sasa hiyo ni moja, tuinvest
Kwenye elimu.
kwa elimu. Lakini tukiinvest kwa elimu tuwe strategic. Kwanza walimu wetu wapandishwe vyeo na wapewe in-service courses, wawe walimu wazuri. Walimu wetu wengi wengi wengine ni primary school leavers, bado wanafundisha kwenye shule zetu. Wengi hawajui kufundisha au subject hawaijui, eh? Okay? Kwa hiyo walimu wetu wote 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 wapigwe msasa, wapigwe msasa, wapigwe msasa. Nchi zingine zimesema mwalimu kama huna C na kuendelea B na A huwezi kubaki mwalimu, lazima urudie lile somo ulipate mpaka C. Sisi tuna walimu hapa ambao wanafundisha na D, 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 D. Unafundisha mwalimu watoto na wewe umepata D. Eh? That's right. Form four failures. Eh? Sasa walimu wetu, hiyo walimu inabidi tuishughulikie vibaya sana. Vibaya sana. Awe kilimo kwanza. Alafu ndio tumpe hao materials. Materials ni kumsaidia mwalimu. Pamoja na level of seriousness ya viongozi wetu, eh? Kwenye elimu, eh? Eh? Unaona? Nchi zingine rais hawezi kukaa siku nzima au wiki nzima hajazungumzia mambo ya elimu, eh? Au waziri hajaangalia kwamba shule zangu zikoje. Wewe shule zinakaa miaka 10 20 hazijafanywa repair, sasa hivi ndio unakumbuka tunafanya repair. Unafanya repair, watoto walikuwa wanakaa chini, eh? Level ya seriousness yetu ya education, eh? Kuanzia juu mpaka chini, eh? Sio nzuri sana. Ukiambiwa hata ukienda shule, na mtu wa education anakuambia unakwenda shule, unaingia darasani hakuna walimu, about 50% of them hawako darasani. Sio mmeandika juzi kwenye gazeti na imetoka kwa mtu wa TAMISEMI, eh? Sasa hiyo seriousness uko wapi? Headmaster uko wapi? Eh, mkuu wa shule uko wapi? Mkuu wa wilaya, eh? Ma ward education officer wako wapi? Ambao ndio wanatakiwa wahakikishe kwamba mwalimu asije akajidanganya. Anytime ward education officer anaweza akasema upo hupo, au DO anapiga hodi shuleni, na sio lazima atoe taarifa, kwa sababu mara ngapi mheshimiwa huyu amekwenda sehemu ambapo hakutoa taarifa na ndio akagundua madhambi makubwa, eh? Hatufanyi namna hiyo. We are not serious kwenye education. Tunasema tu tomorrow will come, today will go, tomorrow will come. Eh? Watoto wana wewe, hata hapa Dar es Salaam, nenda hapa Kawe hapa. Mimi siku hiyo nimeenda hapa Kawe hapa. Kawe hapa karibu na Tanganyika Packers. Kakuta watoto wanaketi chini, wa preschool wamelazwa chini pale mbele mbele pale, mama zao wamekwenda shuleni, wamekwenda makazini, wao wametandikiwa pale mbele, wamelala kwa sababu mama zao wametoka nyumbani mapema mapema, labda 11:30, 12, wakawaacha pale shuleni, hawana mwalimu, hawapewi maziwa, hawapewi uji, wako pale chini, eh? Sasa wewe unadhani, eh? Tuko serious kweli kwenye, eh? Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo naishughulikia sana, lakini na kilio kingine kikubwa zaidi, kilio kingine kikubwa zaidi na kinahusiana na ile ya kwanza niliyosema kwamba we are not serious. Ukiangalia in terms of population ya watu ambao wanatakiwa wawe kwenye mashule, eh? Ni ndogo mno, ni ndogo mno. Unajua ile kitu tunaita participation rate, eh? Kwamba nyie watu wa umri wa miaka 16, 18 ambao mnatakiwa muwe darasa la 13 na 14, proportion yenu ni wangapi mko shuleni, eh? Huku primary tumefanya vizuri, watu wote ambao wanatakiwa wawe primary tuko kwenye about 90%, eh?
Lakini watu wanatakiwa wawe secondary hawa wa miaka 14, 18 hawa, labda ni 30, 30, 35, 40%. Wengine wote wameishia kwenye kuuza mihogo huku njiani ndiani, ukipita hapo sasa hivi utawaona wameishia huko. Okay? Kwa hiyo proportion inaanza kupungua hapo. Ukifika form 5 and 6, proportion ya watu ambao wangetakiwa wawe shuleni wa form 5 and 6 haifiki 4%. Haifiki 4%. Wote wameishia form 4, wamegawanyika,
Four, four.
4%, 4%. 40 ni form 1 to 4, 5 and 6. Angalia, angalia, angalia hapa, wako wachache mno. Ukifika university ni about 3.5 watu ambao wanatakiwa wawe university level, 3.5 au 4%, na wale ni wale watu ambao wana miaka 18 mpaka 24 hivi, eh? Wako hiyo pasenti ndogo 3.5 4%. Ukienda wenzetu, Kenya wameshafika 7%, eh? Malaysia walikuwa 15% wakati waki transform economy yao, 15% wa umri ule unatakiwa wao university wamefika 15%. Ghana wako about 10, wako mbali zaidi Ghana, unaona, eh? Lakini sisi tujue tu kwamba tuko lowest. There is no good reason why we should be lowest. Hakuna sababu yoyote, na usije ukadanganywa. Taifa ambalo halina watu ambao wamesoma wengi wa kutosha kufika university, eh? Haliwezi likaendelea. Maendeleo yote ya siku hizi nataka watu ambao wamefika ngazi hiyo, wanasaidiwa na hawa wa chini, tunaunganika pamoja, lakini ile leadership ya kujua kwamba Mwingereza yeye anafanya nini kwenye industry hii ya namna hii, inabidi uwe na mtu ana degree, eh? Malaysia wanafanya nini ili nani economy yao iende, lazima uwe na mtu mwenye degree, eh? Eh? Amerika wanafanya nini kwenye viwanda vyao vya magari, eh? Lazima uwe na mtu mwenye degree, na tusiwe na mtu mmoja mmoja tu, muwe na wengi. Alafu msijali kwamba watapata wapi kazi, bado watu watapata kazi, wengine sio haraka sana, watapata hapa hapa pale, kesho kesho kutwa wameshatambulika kwamba wanafanya kazi vizuri, wanaendelea vizuri, eh? Hii ya kwamba kuna unemployment hiyo ni fiction tu. India walipoambiwa kwamba unemployment mtafanyaje, mna train watu wa PhD wengi, wakasema ondokeni zenu huko, sisi tuna train PhD wengi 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 iwezekanavyo. Wakatrain wengi, wakapata kazi kule nani Silicon Valley ya California, eh? Mwamerika akachukua ma PhDs kutoka India. India wametengeneza nani hii Silicon Valley yao kule Bangalore. Bangalore wa Amerika wanakwenda kufanya kazi kule Bangalore, watu wa PhD. Kwa hiyo huko mimi sijali huko. Na tujue kwamba sio lazima kila wakati ukimaliza degree unafanya kazi nzuri kama ya kwangu ya kufundisha university. Nilipokuwa Marekani palikuwa na Manigerians na some black Americans wanafanya PhD Harvard, usiku wanaendesha taksi. Unaona, eh? Uko PhD lakini unafanya kazi zingine hizi za kusafisha, za kuserve watu kwenye hoteli, makazi hayo, eh? Lakini sisi ukiwa na degree ukiambia uwe hapo hapo kwenye hoteli hapo, uwe pale mbele uwe unaserve chakula. Sasa mimi na degree yangu, eh? Wenzako wanaserve wakiwa na degree. Kwa kweli watu wanaweza wasikubaliane, lakini sidhani kwamba university imekuwa serious kwenye kurecruit watu wa kufundisha Walimu university, eh? Kwamba university na wizara wamekuwa serious kufundisha watu wa kwenda kuwa walimu wakipitia hapo university. Pale university mimi namwajua mwanafunzi amemaliza mwaka jana BSc yake, mwaka huu anafundisha walimu wa kwenda kufundisha BSc, eh? Hana experience yoyote yoyote yoyote, lakini kwa sababu amepasi vizuri anaambiwa kafundishe. Lakini that's not how the teaching profession goes, eh? Sio inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo mimi na wasiwasi kwamba walimu wetu wengi wengi pale university wanaofundisha walimu, hasa na masomo mengine, they are underqualified, they are underperforming. Umemwona hata Mengi juzi amesema kwenye kitabu chake I Will, I Must, I Gonna Do, amesema wengine wanatoka university hawaajiriki. Kwenye kitabu chake kile hawaajiriki. Nacho hapa naweza nikatafuta hata page kwamba tunatoa watu wengine hawaajiriki, lakini ni kwa sababu ya walimu wanaofundisha hawafundishi sawasawa kama inavyotakiwa, kwa sababu wenyewe ndio wamegraduate tu, hawajajua hata nani hii kufundisha, hata ile subject hawajaimanya vizuri. Unasikia wakati wetu mwalimu anayekuja kufundisha methods of teaching sciences at the University of Dar es Salaam ameshafundisha science huko kwenye secondary schools kwa muda, ndio wakina Lauhuo, wakina Mena, wakina Mari. Huo umeshafundisha science kwenye secondary school, ndio uje kufundisha walimu how to teach science in secondary schools. Sio wewe umepitia tu secondary school ukifundishwa, wakati mwingine ulikuwa unafundishwa mwalimu ambaye hajui kufundisha vizuri, unatoka university unasema naenda kwenda kufundisha science, eh? Walikuwa wanachaguliwa watu ambao wanaitwa wamebobea kwenye kufundisha science, ndio wanakuwa recruited kwenda university kufundisha science. It's a serious thing. Lakini siku hizi mtu amemaliza juzi juzi anapewa kufundisha, eh?
Okay.
Hapo ndio inabidi kwa kweli tu invest vizuri na unajua nenda Ulaya hata siku hizi hata Amerika, walimu wanaofundisha secondary schools kuna weekend wanakwenda retreat kwenda ku brush up, eh? Ku brush up their methods. Lakini sisi unaweza ukakaa hapa miaka 4, 5, 6 huja kwenda ku brush up your teaching hata mara moja, as if teaching ni static, eh? Ni static. Nilikuwa nasoma kitabu hiki na nataka ukikopi kwa sababu sio kaambiwa watu wanazungumzia tu kutoka kichwani, lakini unaona kitabu hiki mazuri sana kuhusu elimu na namna ya ku innovate na kuchange walimu wako, eh?
Kuhusu elimu.
Eh? Kwa mfano modernizing the geography curriculum, eh? How do you modernize it? Hizi ndio ambayo inakuwa seminars inakwenda ku In service training huko Malaysia, Classroom action research, change makers and change models, okay? Educational innovations in developing countries, kwamba we are not seriously looking at what others are doing to improve their education system. Kitu kinachoitwa equality in Tanzania, ambayo ndio mwalimu alikuwa analia mpaka machozi kwamba inequality Tanzania iko hali mbaya sana, eh? Kwenye education hali iko mbaya sana,
Inequality ni kwa maana ipi?
kwa maana kwamba watoto wa masikini wengi hawako shuleni, na wakiwa shuleni wanasoma kwa shule mbaya, na ndio wengi wanaofeli darasa la saba, Ndio wengi wanaofeli darasa la 10 na 12, eh? Okay. Wewe umekwenda umeona watoto wanakwenda shule hawana viatu, eh? Na kaptura zimechakaa upande mmoja. Hujawahi kuona hapa hata hapa mjini hapa, eh? Sio masikini huo? Sio inequality hiyo, eh? Alafu tunakaa tunasema baba zao waweze kuwanunulia chakula cha mchana. Baba wangapi hapa masikini hapa Manzese wanaweza kununua chakula cha mchana shuleni, eh? Kwa nini tusiseme serikali ina guarantee wanafunzi chakula cha mchana? Na kuna ushuhuda kwamba wanafunzi wa kila mchana wana improve performance yao vizuri sana na wanacheka vizuri zaidi kuliko wa kila chakula shuleni mchana. Lakini si unawacha hivi hivi, unavikuta vinatembea vinatembea, unajua labda hata nyumbani hakula, saa 6 hakula, akienda nyumbani labda atapata labda kaandazi, labda kakeki, lakini wakati mwingine hakuna chochote. Umasikini, umasikini. Tunajikuta tu sisi hapa ndio unajua, unaona tunaogelea kwenye utajiri wa magari na manyumba. Nenda hapo tu mbele hapo nani Mtongani hapo uvione vitoto vinavyotokea kwenye vinyumba, kanatokea pembeni pembeni hivi, unaambiwa kamelala hapo ndani hapo na mama yake. Sasa hii ni equality, hii inaingia sana sana kwenye education, na tukijua kwamba education ndicho kitu tu ambacho kinaweza kukamuinua mtu kwa haraka, ni kwamba watoto wa masikini wataachwa umasikini huo huo, baba zao masikini huo huo mpaka miaka mingapi? Na ndio hao ambao wafika darasa la saba karibu wote karibu wengi wanaachia hapo, la 12 karibu wengi wanaachia hapo, na inabidi wasomeshe kufikisha 14, wafikishe university, wawe wengi ndio wanaweza wakasaidia baba zao. Usawa na expansion na usawa ndio kitu cha kwanza, expansion na usawa. Lakini pia niweze kumiliki hizi provisions hizi, walimu wazuri na wa kutosha, eh? Wao wanafundisha kwenye hizo shule na hizo shule yenyewe ziwe na mazingira mazuri. Lakini kwanza hiyo issue ya equality hiyo ingepewa high priority, kwamba hawa watoto tunawaambia nini? Hii kuwaambia kwamba baba zao wape chakula cha mchana, eh? Wanapitoa wapi baba zao masikini hapa, eh? Tunawajua karibu wengi hapa, eh? Unaona, hmm? Na walimu improve walimu, mishahara ya walimu na nini na nini na nini. Wewe ukiambia mwalimu sio unaweza kufanya kazi ya walimu, walimu watatu wanalala kwenye chumba kimoja kwenye kashule kalioko kijijini huko, sijasikia hiyo, Eh.
Nasikia.
Mapolisi wengine walifeli darasa la saba, darasa la 12. Unaona nyumba zao walizojengewa hapa, wameziona. Ukiteremka leo, dereva ukiteremkia njia ya nyuma hii, utaona nyumba zao walizojengewa magorofa. Walimu hawatendewi vyema kabisa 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 kabisa, eh? Hata hivyo tunawasifu sana kwa sababu wanakaa kwenye mazingira mengine ni mabovu mabovu sana.
Subscribe MCL Digital.